Enyi ndugu Waislamu, kama tulivyoahidi kwamba tunafunga darsa yetu, lakini tutaifungua tena baada ya safari ya Hujjaju Baitillahi Alharam kutimia na kurudi katika makwao, nasi tutaianza tena darsa yetu hii, na leo kwa ajili ya kuitekeleza ahadi hiyo, insha Allahu taala sayantaliqu darsuna kalada, darsa yetu itaendelea kama kawaida, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atufungulie na atusahilishie kila palipokuwa pazito pawe pasahali. Aijalie darsa yetu hii iwe na faida ya dini na dunia na akhira. Bila ya kurefusha wakati, ilikuwa tunamueleza historia yake Sayyiduna Uthman ibn Affan. Na Sayyiduna Uthman ibn Affan ni khalifatu thalith li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni khalifa watatu baada ya Sayyiduna Umar na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anil jami'. Baada ya kueleza Islamu Uthmana, tulieleza kwamba Uthman ibn Affan hajara alhijratain, alifanikiwa kuhama katika zile hijra mbili, hijra ya Habasha ambayo ni nchi imepata sharaf kwa kukanyagwa na masahaba watukufu hao. Katika hijra hiyo tukasema alikuwemo Sayyiduna Uthman maa zawjatihi Sayyida Ruqayya binti Muhammad ibn Abdullah. Kwa hiyo Habashatu tasharrafat bihijrati almuslimina ilaiha. Kisha tukaeleza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba Mtume aliposikia kwamba watu wameshafika katika ardhi ya Habasha, kana yataraqabu akhbarahum wa khasatan akhbara Uthman wa Ruqayya, alikuwa akiulizia hali zao Waislamu kule, na taban hali za binti yake na mkwe wake Sayyidina Uthman. Basi alikuja bibi mmoja akampa habari kwamba nimewaona katika hali njema kabisa, la yashkuru, hakuna matatizo yoyote. Mtume alifurahi sana kwa kusikia habari ile, na ndipo aliposema maneno akasema, huma wawili hao awwalu muhajirin ila Allah ba'da nabiyillahi Lut, ni watu wa mwanzo wanaohama kutoka katika ardhi kwenda nyingine kwa ajili ya Allah baada ya mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Lut. Uthman ibn Affan, ndugu zangu Waislam, kana hayiyan, alikuwa ni mtu ambaye amezungukwa na haya nyingi. Kuna watu wana tabia tofauti, wanasema annasu maadin kamaadini dhahabi walfidda, watu ni sawasawa na madini. Katika madini kuna tabaka mbalimbali za madini, iko dhahabu, iko fedha, iko luli, iko almasi, iko kila aina, na kila moja katika madini haya ina heshima yake au ina ughali wake au ina kima chake. Na watu wako vile vile. Katika watu vile vile, unaposoma kule katika turuku tadris, ilmu al-ijtimaa, yani social education, kuna njia za kusomeshea wanaziita turuku tadris, njia za kumsomesha mtoto katika ilmu al-ijtimaa. Na sisi Waislamu tumetasharraf kwa sababu Ibn Khaldun mwanachuoni wa Kiislamu ndo muassis wa ilmu al-ijtimaa, muassis wa hii elimu ya jamii ni Ibn Khaldun. Lakini huwezi kuyajua haya kwa sababu walovamia elimu wanajivutia kwao, wanasema muassis sijui ni Mfaransa kutoka wapi, sijui nani kutoka wapi, lakini Ibn Khaldun ambaye anatambulikana katika Uislamu kwa mchango mkubwa sana, ndo muassis wa ilmi al-ijtimai, na ndani yake kuna falsafa ya hali ya juu ambayo kafundisha vipi watoto au vipi mtu afundishe watu. Ndio anakuambia kwamba kuna muyul shatta, yani different type, different talent kwa mwanafunzi, kwa class aliokuwa mwalimu anaisomesha. Pale ndani unaposomesha wako aina nyingi tofauti kabisa, different zao, yani talent zao ni tofauti kabisa. Sasa mwalimu anatakikana kuangalia wale watoto, aangalie nani kidogo alio chini zaidi, asimwangalie yule yuko juu zaidi katika kusomesha, angalie yule kidogo ambaye mpaka mwalimu aregelee mara tano ndo afahamu. Sasa achukulie kama klasi kizima ndo kama wale, ndipo atakapofaulu. Lakini kuna wale akisema kidogo tu mwalimu yeye ameshamfahamu. Ni tabaka mbalimbali. Sasa wale binadamu nao wako hivyo hivyo, tuko different time, tuko different talent ambazo ni muyul mutafarriqa, na tabia vile vile. Wako wengine hawana haya, wanaweza kufanya chochote mbele ya mtu bila kuona kwamba ni taabu, lakini wako wengine kucheka pia anaona shida, wako wengine kumtizama mtu anaogopa, wako wengine kusema mbele ya watu hawezi, wako wengine ni chiriku, yeye anaweza kusema mbele ya hata watu elfu ngapi, manake watu tofauti tofauti. Kwa hiyo annasu maadin kama maadini dhahabi wal fidda. Na katika sahaba wa Mtume pia walikuwepo watu na tabia na muyuli mbalimbali. Sasa Sayyiduna Uthman anasema kana hayiyan, alikuwa ni mtu mahfufun bil haya, haya nyingi alikuwa nazo. Wa kana layyinan sahal, alikuwa ni mtu sahali kabisa na laini sana. Na tabia hii ilimponza Sayyidina Uthman, ilimponza kwa sababu watu miongoni mwa watu walipatiliza ulaini wake na kuwa na haya kwake, wakamtia dosari, wakampeleka mbio sana, ikafika hadi mpaka kauawa. Sayyidina Uthman ni mtu alikuwa akiwapenda sana jamaa zake, akribai wake, na hii vile vile ni tabia ambayo ilimponza Sayyidina Uthman. Ikabidi jamaa zake wakachukua advantage kwamba anatupenda sana Uthman ibn Affan, wakapatiliza baadhi ya mambo mpaka wakamuingiza katika mtihani mkubwa. Tutakuja kueleza huko mwisho vipi ilimponza tabia hii, lakini ni tabia nzuri ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja katika hadithi, anasema alhayau shu'batun min aliman, kuwa na haya anasema ni sehemu katika imani, na Muislamu lazima awe na imani katika moyo wake. Kama hana imani, basi inakuwa ni mtu ambaye hana maana yoyote katika dini, kwa sababu imani ndiyo inapotakikana. Sasa anasema na imani ina shu'ab, na moja katika shu'abul iman ni Muislamu kuwa na haya, na unapokuwa na haya basi umefaulu. Na kama una haya, Bwana Mtume anasema idha ma lam tastahi fa'mal ma shi'ta, kama uko na haya basi fanya unalolitaka. Sio kwamba anaamrisha Mtume, ana maana kwamba mtu asiokuwa na haya anafanya anavyotaka, anavyoona yeye ni sawa, anafanya tu, hana haya kwa sababu. Lakini haya inakuwa na mtu inamzuia asifanye mambo ambayo ni nje kabisa na maisha ya binadamu ya kila siku. Sasa walikuwa na haya ni nasun ambao wanahimidiwa sana katika Qur'an. Angalia Qur'an inamsifu bwana mmoja, mwanamke mmoja anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Lakini aliposifiwa huyu mwanamke katika Qur'an anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, kamjia Nabii Musa mwanamke mmoja anakuja katika haya. Mwanamke maana yake anakuja akiwa na haya, naonesha Mwenyezi Mungu kwamba hii ndio tabia ya wanawake na tabia ya waumini wote wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja huku amejistiri, anakuja kwa mwendo wa haya, na mwanamke anapotembea kwa mwendo wa haya hatua zake zinakuwa ndogo ndogo.
Anapotembea kwa mwendo usiokuwa na haya, hatua zake zinakuwa kubwa kubwa na refu refu. Kwa hiyo anakosa haya, na akikosa haya mwanamke, kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo Qur'ani inamsifu mwanamke aliyokuja kwa Nabii Musa annaha jaat ila Musa ala istihya, amekuja katika hali gani? Haya, mpaka kusema kwake. Lakini je, ndivyo walivyo binti zetu na wake zetu na mama zetu kwa tabia hii? Leo wanawake wametokwa na haya, anaweza kuvaa kaptula akacheza mpira wa wanaume mbele ya watu wanashangilia, na yeye anaona ni kitu ambacho kwamba ni cha furaha kabisa, na ndio anajiona modern woman, ameshakuwa mtu wa kisasa. Haya yote yamekimbia. Kwa hiyo idha qalla ma'u alwajhi qalla haya'uhu, wala khaira fil wajhi in qalla ma'uhu, haya'uka alayka fahfadhhu fa innahu yadullu ala fi'li alkarim haya'uhu. Anakuambia maji ya uso matukufu kabisa ni ile haya ya mtu. Yakishaondoka maji haya, ina maana mtu huyu uso umekuwa umeshaharibika kwa sababu ana haya. Kwa hiyo Sayyiduna Uthman kana mutahalla bisifati alhaya, hii ilikuwa sifa yake. Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alibisha Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq nyumbani kwake, akaamrisha afunguliwe mlango. Alipofungua Sayyida Aisha kakaa pamoja na Mtume. Abu Bakr alipoingia, fadhalla an-nabiyyu jalisan ala hali, Mtume akiwa akakaa katika hali yake ile ile, wala kushughulika kujiweka vizuri wala. Na alikuwa amekaa ule mkao wa mtu kukaa nyumbani kwake. Taban saa nyingine atakaa anavyotaka mwenyewe, lakini ni tofauti na anapokuwa nje. Wewe unajua mtu anapokaa kwake, saa nyingine hana shati, saa nyingine amevaa nguo ambayo kajistiri kwa kadri ya haja pale nyumbani kwake. Ndivyo alivyokuwa amevaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakri akaingia Bwana Mtume, fadhalla jalisan ala hali, alqa salama ala nabi. Abu Bakri akatoa salamu, Mtume kaitikia akakaa. Akaingia Sayyidina Umar ibn Khattab, vile vile Mtume dhalla jalisan ala hali, kawa kakaa katika hali yake ile ile. Akakaa Umar ibn Khattab alikutoa salamu, Bwana Mtume akakaa katika hali yake ile ile. Hawa wote ni wakwe zake Bwana Mtume. Sayyidina Umar kamwozesha Bwana Mtume Sayyida Hafsa, na Sayyidina Abu Bakr Siddiq kamwozesha Sayyida Aisha. Kwa hiyo Bwana Mtume hawa wawili walioingia wote ni watu wake. Na Sayyidina Uthman akawa watatu akabisha mlango. Alipobisha mlango Bwana Mtume alipojua kwamba ni Uthman anaingia, fatahayya li nafsi, akajiandaa vizuri, akafunga nguo vizuri, akakaa, akategemea vizuri. Sayyida Aisha akabidi amuulize, ya Rasulullah, ma raaituka tasna'u hadha indama dakhala Abu Bakr wa Umar, hatukukuona ukifanya hivi alipoingia Abu Bakr na yeye vile vile mkwe wako, hatukukuona ukifanya hivi alipoingia Umar na yeye vile vile mkwe wako, lakini mbona umefanya hivi kwa Uthman bin Affan? Na Uthman alioa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyida Ruqayya na Sayyida Umm Kulsum. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema, wa kaifa la astahi, kwa nini nisione haya mimi, arrajulin tastahi anhu almalaika, kwa mtu ambaye malaika wanamuonea haya. Malaika wanamuonea haya Uthman ibn Affan, mimi kwa nini simuonee haya? Kwa hiyo nimefanya hivi kwa sababu inna Uthmana hayyan law dakhala wa raani ala ma ana alayhi lamastataa an yadkhul. Kana kwamba Mtume anasema lao ningekuwa vile nilivyokuwa, akaingia Uthman akaniona vile, basi asingeliingia, angebakia pale labda, kwa sababu hayau yamnau haya. Na hii vile vile ilikuwa tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, inna Zaidan sayutalliqu Zainab, Zaid ibn Harith atamwacha Zainab, atampa talaka Zainab, wa sawfa nuzawijukaha, na sisi tutakuozesha wewe Muhammad Zainab bintu Jahsh. Na Zainab bintu Jahsh alikuwa mke wa Sayyiduna Zaid ibn Haritha, na Zaid ibn Haritha alikuwa mwana wa Mtume kwa kujijenga, alikuwa akiitwa Zaid ibn Muhammad ibn Abdullah.
Kwa sababu Mtume aliwatangazia watu akamwambia, ishhadu anna Zaidan ibni yarithuni wa arithuhu, shuhudieni kwamba Zaid ni mwanangu, yeye ananirithi na mimi namrithi. Sasa shiqaqun wa nizaa ilipotokea baina ya Sayyiduna Zaid na Zainaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, hawa watafikia wakati wataachana. Sasa wakishaachana, mke wake huyu Zaid tutakuozesha wewe. Sasa vipi na mimi nilitangaza kwamba ni mwanangu, nikaoa mke wa mwanangu? La, kuna hikma yake. Yuridu lislamu an yulghiya tabanni wa bunuwa, Uislamu unataka kuvunja ada za kuwa mtu kaokota mtoto alafu anamnasibisha kwamba huyu mwanangu ananirithi na mimi namrithi, kwa sababu mambo haya yatapelekea nini? Sayatarattabu alayhi tahlilu lhalal wa tahrimu lhalal, yataleta mambo ya kuharamisha iliyokuwa halali na kuhalalisha iliyokuwa haramu, kwa sababu mtoto yule atakaa na mke wako, mke wako atakaa naye kama mwanawe, lakini kumbe siye mwanawe. Atakuwa anakaa na mtu maharim, atakuwa anakaa na mtu ambaye ajnabia, anaona ni mamake, lakini ukweli wa mambo sio mamake. Atakaa na dada zake, lakini ukweli wa mambo sio dada zake. Kwa hiyo sayatarataba alaihi tahlilu lharam wa tahrimu lhalal, haramu itakuwa halali na halali itakuwa haramu, kwa mambo kama Uislamu unaondoa mambo haya. Kwa hiyo wewe utakwenda kumuoa Zainab bint Jahsh. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Nini baada ya hapo? Anamwambia Muhammad, mimi nishakueleza hayo, sasa mueleze zaidi. Mtume anaona haya, anaona haya kueleza kwamba kuwa wewe Zaid utamwacha mkeo, mimi nitakwenda kumwoa. Esther anaona haya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaficha katika nafsi yake, kwa sababu alhayau yamnau. Mwenyezi Mungu anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, tabia zako wewe Muhammad ziko katika hali ya juu kabisa. Wa kana rasulullahi ashadda an-nasi hayaan min al-adhra'i fi khidriha. Katika hadithi wanamsifu masahaba anasema bwana Mtume alikuwa ashadda an-nasi hayaan, tabia ya haya ilikuwa imezidi kuliko watu wote wengine. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akamwambia watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshah wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha. Hivi ndivyo anavyomlaumu Mwenyezi Mungu kwa kuwa nini? Mtume kana yastahi, anaona haya. Sallu ala nabi. Sasa Sayyiduna Uthman ibn Affan, bwana Mtume anasema wa kaifa la astahi, kwa nini nisimuone haya Uthman? Rajulun tastahi anhu almalaikatu alkiram, malaika wanamuonea haya, wanamuonea haya. Kwa hiyo hii ilikuwa tabia ya Uthman ibn Affan. Wa kana rajulan tawilan hasana alwajh, alikuwa ni mtu mrefu mwenye uso manake mzuri wa sura, na alikuwa mtu kathiru sha'ri fi dhira'ai, wanasema dhiraa zake, mikono yake ilikuwa na nywele nyingi. Huyo alikuwa Uthman ibn Affan. Na vile vile alikuwa ni mtu mmoja katika matajiri wa nchi ya Makkah. Kana ghaniyan, alikuwa tajiri mkubwa. Utajiri wake Sayyidina Uthman aliwahi kulipeleka jeshi la Usra. Usra ni vita vya Tabuk, vita ambavyo Waislamu walikuwa na tabu ya pesa. Sayyidina Uthman alilipelekea jeshi zaidi ya ngamia 159 na farasi 50 kapeleka. Angalia wakati huo alikuwa tajiri kiasi gani. Farasi 50 anapeleka na vipando vingine tena vilivyotandikwa na vilivyoandaliwa kwa ajili ya jeshi tayari. Na sio hicho tu, akaleta na cash taslim mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dinar, akazimimina mbele ya Mtume. Bwana Mtume akatikisa kichwa akasema, ma dharra Uthman bima faala ba'da al-yawm, Uthman hatodhurika na chochote atakachokifanya baada ya leo. Na Mtume alikuwa ametangaza, man jahaza jaisha la usra falahu aljanna, mwenye kuliandaa jeshi hili la usra malipo yake ni pepo. Sayyidina Uthman kaliandaa. Kwa hiyo alikuwa mtu richest man katika nchi ya Makkah, akitoa mali yake kwa ajili ya dini. Huu ni mfano, na sisi tunaposoma historia hatukusudii kuburudishana Waislamu. Tunaposoma history ya manabii, history ya mitume, history ya masahaba, tunakusudia tuwe mfano, tuige mifano yao. Ndio maana anasema tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni nao hata kama hamtokuwa kama wao. Kujifananisha ni kufaulu. Sio kwamba tunakuja hapa tunakusudia kupoteza wakati, tusikilize, tucheke au tufurahi au tuone kwamba mashaallah. La, sisi tunakusudia kueleza ili tuwe tunapata kudwa kwa sahaba tu Rasulillah, ni kudwa, tuone mfano, kwa sababu tabia ambazo walikuwa nazo lazima katika society watakuwa watu wana tabia kama zile. Kwa hiyo kama ni watu walikuwa na haya wapo, watu matajiri wapo, sisi tunawaambia muigeni Sayyidina Uthman ibn Affan. Waislamu walikuwa wakipata tabu ya maji. Sayyidina Uthman ibn Affan, kulikuwa kuna kisima cha Mayahudi, na Myahudi yule kisima kile alikuwa anataka kukiuza, alokinunua ni Sayyidina Uthman, na watu walikuwa wakiteka maji kwa kodi, kwa pesa. Sayyidina Uthman alipokinunua akasema Waislamu wateke maji bure. Kikanunuliwa na Uthman ibn Affan kisima kile, kikaleta huduma kwa Waislamu. Na kisima kingine ambacho kinaitwa Biru Uthman kipo maili 2 kutoka Madina, kimeelekeana na Masjid Quba. Sayyidina Uthman ibn Affan, ambapo mwisho mwisho wa ukhalifa wake pete ile ya Mtume S.a.w ilianguka katika kisima kile. Kile ni kisima ambacho vile vile kakichimba kwa pesa zake kwa ajili ya watu wapate manufaa ya maji. Haya yote kayafanya kwa ajili ya kutafuta nini? Radhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo ilikuwa ghania, mtu alikuwa na pesa nyingi sana na tajiri. Sayyidina Uthman ibn Affan kana mahbuban lada Quraish, alikuwa ni kipenzi wa Makuraish, akipendwa sana, mpaka kuna msemo walikuwa wamezoea kusema, wanasema walikuwa wakikuombea dua njema, wanakuambia ahabbaka arrahmanu hubba Quraish li Uthman. Makuraish walikuwa wakiambizana, ilikuwa kama mtoto mzuri wanataka kumbarikia au kumwombea dua, wanamwambia ahabbaka arrahmanu hubba Quraish li Uthman, yani Mwenyezi Mungu Rahmani atakupenda kama vile mapenzi ya Makuraishi wanavyompenda Uthman. Huyo Uthman kwa tabia yake hii alikuwa mahbuban lada alkull, akipendeza sana kwa Makuraishi, wakimpenda kuliko Umar ibn al-Khattab, sababu Umar alikuwa ni mwadilifu na alikuwa na uzito wa mambo na alikuwa mkali. Sasa hata katika ukhalifa watu walikuwa wakimwogopa sana Umar ibn al-Khattab kwa sababu ile tashdidi yake ya haki na mambo mengine, watu wengi wakirudi nyuma. Na ndio maana unaona ukhalifa wa Sayyidina Uthman ibn Affan ni tofauti na ukhalifa wa Abu Bakri na Umar ibn Khattab. Umar alikuwa akiona mtu kisha kuwa tajiri sana tu katika wakati ule, utajiri ambao unashukiwa ndani yake na kile anachopewa kimezidi, anaitwa naulizwa, imekuwaje habari hii, mpaka atoe details za sawa kabisa, kwa sababu hakuna maskhara wala hakuna dhulma hata chembe ilikuwa inatakikana inafanyika. Lakini Sayyidina Uthman haikuwa hivyo. Sasa unakuta misukosuko mingi ilitokea katika historia ya Affan, mingi ilitokea. Tutakuja kueleza yani kirama, tutakuwa tunapita, hatukusudii kuelezea yote, lakini tutaelezea ili talmihi ipatikane kuona. Utakapoitaja historia ya Uthman au ukisoma historia ya Sayyidina Uthman, wallahi machozi yatakutoka kwa mambo yalivyopita katika historia ya khalifa huyu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tupate faida ndani yake. Ahabbaka arrahman hubba Quraish li Uthman, anasema walikuwa wakikwambia Mwenyezi Mungu akupende kama vile Makuraishi wanavyompenda Uthman. Hichi ndio wakikiona ni dua kubwa wanayomwombea mtu.
Ndio maana Mtume sala sallam alipotaka kwenda kwa ajili ya ziarati Baitillahi alharam, alipofika njiani alijua kwamba atazuiwa kule na kina Abi Sufyan. Sasa anataka kupeleka mjumbe. Mjumbe huyo akawaambia kwamba ana ma jitu muhariban innama jitu zairan bihadha albayt, mie nimekuja, sio lengo langu kuja kupigana vita, nataka kuja kufanya ziara ya nyumba. Sasa ni mtume nani? Kamtuma Umar. Kaambia Umar, nakutuma nenda Makka kawaambie mie lengo langu sio vita, nimekuja kwa ajili ya haji ya ziara Baitillahi alharam. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, laqad alimta, wewe unajua adawata Quraishin bi, vile walivyokuwa na uadui Makureishi kwangu mimi, na mimi ni Umar katika Bani Adi ibn Ka'b. Kule Makka hakuna mmoja katika kabila langu atakayeniona ninapata shida akanitetea. Sasa nitakapokwenda kule, nakwenda ya Rasulullah, lakini nataka kukuonesha kwamba yupo mtu ambaye ukimpeleka huyo ni munasib kuliko mimi, na wale watamsikiliza kuliko mimi. Mimi naweza kufika kule mambo yakaharibika zaidi, lakini yupo mtu ambaye ukimpeleka watamsikiliza wale. Kamuuliza nani? Kaambia Uthman ibn Affan. Hebu mpeleke Uthman. Hapo ndipo alipochukuliwa Uthman na Mtume akatumwa kwenda Makka. Sayyidina Uthman alipofika Makka akaonana na Abi Sufyan. Abi Sufyan akamweleza kwamba umekuja kufuata nini? Akamwambia nimekuja na ujumbe wa Mtume. Katoa barua ya Mtume, watu wote wakapata habari, lakini Abu Sufyan kabla ya Uislamu wake hapo akamwambia, bwana, in shi'ta fatuf bil bait, sisi tumekuruhusu wewe, nenda kafanye tawafu unavyotaka, tembea katika msikiti unavyotaka. Uthman akakataa, akasema la, lam akun li atufa biduni rasulillah, siwezi kufanya ziara katika nyumba hii bila ya Mtume. Sasa wale walipomtaja Mtume wakahamaki, akamwambia sisi tunakupa ruksa wewe, tunapokupenda unamtaja Muhammad. Akamwambia basi tutakukamata tukufungie. Ndipo alipokamatwa Uthman akawa hajulikani yuko wapi, mpaka ikaenea kwa Mtume kwamba Uthman kafariki. Sasa aliposikia Mtume kwamba Uthman kauawa, ndipo ilipochukuliwa ile bai'a. Ndio laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Hii bai'a ni kwa sababu ya Sayyidina Uthman. Alipokwenda kule Mtume akasikia Uthman qad qutil, bwana Mtume akaona la, Uthman anauawa, anauawa mjumbe wangu. Basi akasimama akasema, man yubayi, tuko tayari sisi kufa kama alivyokufa Uthman, nani ana support? Kila mmoja kanyanyua mkono wake, ndio ikawa bai'a tahta shajara, chini ya ule mti. Sasa Mwenyezi Mungu anasema laqad radiya, ameridhika. Yani sio maskhara Mwenyezi Mungu kuridhika. Kuridhika nini? Anil mu'minin, wale waliokuwa pamoja na mtume wakati ule. Kwa hiyo historia tunapoisoma, ndio maana wana historia, kama mtu alikuwepo katika bai'a hii wanamtaja, wanasema wakanu mimman wakana mimman shahida albai'a, huyu alikuwepo katika wale watu walioshuhudia bai'a, kwa sababu walioshuhudia bai'a wamepata fadhila kubwa za kwamba Mungu anasema radhiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim, Mwenyezi Mungu ameridhika nao. Kama wao wameridhiwa na Mwenyezi Mungu, wanangojea nini tena? Mtu aloridhiwa na Mwenyezi Mungu anakuwa mwovu huyo. Mwenyezi Mungu haridhiki na watu madajjali. Aloridhiwa na Mwenyezi Mungu ina maana ni mtu ambaye ana miza, ana mambo ambayo ni ya tofauti na watu wengine. Kwa Sayyidina Uthman wakati ule alikuwa hayuko watu wakisapoti juu ya tendo lile ambalo Mtume aliahidi. Bwana Mtume akapeleka mkono wake mmoja na wa pili, akasema wangu mmoja na wa pili wa Uthman ibn Affan ambaye al-ghaibu al-hadir, hayupo. Kwa hiyo huu wangu na huu mwingine wa Uthman ibn Affan. Sayyidina Uthman ibn Affan alikuwa ahadul asharati almubashirina bil janna. Haya ni mambo tumeyataja, lakini tunayarudia kwa sababu tupate njia ya kuendelea, kwa sababu siku zimekuwa nyingi. Sayyidina Uthman ni mmoja katika watu 10 ambao Mtume kawabashiria pepo.
Kaifa, vipi alibashiriwa? Sayyidina Muhammad siku moja alikuwa katika Jabal Uhud, na Jabal Uhud ni jabal mutamassika mutasalsila, yani silsilatun min aljibal. Alhamdulillah, tumeona Jabal Uhud kwa macho yetu. Mtume saa salam kapanda katika jabali lile. Alipokuwa katika jabali lile alikuwa yeye na Faruq na Abu Bakr ni Siddiq na Uthman ibn Affan. Fartajafa aljabal, anasema lilipokuwa wapo juu likaanza kutetemeka lile jabali. Mtume akalipiga piga jabali akasema, uthbut ya Uhud fa inna fawqaka nabiyyan was-siddiq wa shahidan. Uthbut ya Uhud fa inna fawqaka nabiyyun was-siddiq wa shahidan. Akamwambia tulia, nyamaza ewe Uhud, juu yako unajua yupo nani? Yupo Mtume, yupo Siddiq, wapo mashahidi wawili. Sasa hadithi hii ina uhusiano gani na bishara ya pepo? Hadithi hii ina bishara ya pepo ya Sayyidina Uthman kwa sababu shahidi ni mmoja katika watu wanaokwenda peponi. Kwa hiyo analiambia Jabal Uhud, tulia, wewe unatetemeka na juu yako yuko Mtume, anakusudia Muhammad ibn Abdullah, kisha yuko Siddiq yani Abu Bakr, kisha wapo mashahidi wawili yani Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, na hawa wote walikufa mashahidi. Hii ni moja katika nubuwa ya Mtume, anazungumzia mambo ambayo kwamba ni mustakbal, yatakuja baadaye, anayozungumzia sasa hivi. Sasa Umar alikufa shahidi, tulizungumzia nyuma alipopigwa situ ta'nati na Abu Lulu na Fairuz, na tukazungumza vile vile Sayyidina Abu Bakr alipokuwa Siddiq na Sayyidina Uthman, tutaona namna atakavyouawa. Kwa hiyo Mtume kabashiri kwamba huyu atakufa shahidi kabla ya mwenyewe kuona. Alikuwa hivyo. Na siku nyingine Mtume kasimama tu akanadi, Abu Bakri fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha ibn Ubaidillah fil janna wa Zubair ibn al-Awwam fil janna wa Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna wa Sa'id ibn Zaid fil janna. Mtume kazungumza hao wote na wabashiria pepo, akasema wal akhir in shi'tu zakartu, na mwingine na kama nitataka nitamtaja. Mtume anasema yupo mwingine simtaji, kama nitataka nitamtaja. Kisha baadaye akataja akasema wa ana, na mimi fil janna. Na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi vile vile tuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa walikuwa watu wanaitwa ashara almubashirina bil janna, watu 10 waliobashiriwa pepo. Kwa hiyo Uthman yuko katika listi ya watu waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Bwana Mtume alikuwa anakwenda yeye pamoja na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abi Musa Abdullah ibn Qais, kama sikusahau jina lake really ni Abdullah ibn Qais. Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari anasema dhahabna ma'a Rasulillahi fi hadiqati bani fulan, tulikwenda siku moja pamoja na Mtume katika bustani la watu fulani. Fadakhalna wa ughliqa albab, tukaingia katika bustani lile, kisha lango la bustani likafungwa. Sasa Abu Musa akaa kama watchman wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema al-yawm ahrusu nabi, leo niko hapa kwa ajili ya kumlinda, kumchunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akabakia katika mlango ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko ndani pale. Kisha baada ya muda anasema faturiqa albab, mlango ukagongwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aba Musa, ya Aba Musa, iftah lahu, mfungulie mtu huyo, wabashirhu biljanna, na ukimuona tumpe bishara, mwambie huyo peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamuona wala Abu Musa hajamuona, lakini Mtume anasema iftah lahu wabashirhu biljanna, fungulie, mbashirie pepo. Abu Musa akaufungua mlango, asema falamma fatahtu albab fa idha ana bi Abi Bakr as-Siddiq, nilipofungua mlango nikashtukizia yuko Abu Bakr as-Siddiq. Faqultu lahu, nikamwambia Abu Bakr as-Siddiq, inna Rasulallahi amarani an aftah laka wa ubashiruka bil janna, Mtume kaniambia nikufungulie mlango kisha nikubashirie pepo. Abu Bakr akafurahi sana kubashiriwa. Fajalasa Waqaada maa nabii, akaingia kakaa, mlango kafungwa. Baada ya muda mchache Abu Musa asema turiqa albabu thania, ukagongwa tena mlango. Mtume akamwambia Aba Musa, iftah lahu wa bashirhu biljanna, fungulia huyo bashirie pepo. Falamma fatahtu albab fa idha ana bi Umar ibn al-Khattab, nilipofungua mlango anasema nikamwona Umar ibn al-Khattab, nikamwambia inna Rasulullah yuqri'uka salam wa yubashiruka biljanna, Mtume anakubashiria pepo. Sayyidina Umar akaingia akakaa. Abu Musa kama wewe ndio ungekuwa Abu Musa ungeona, yani anatamani labda watatu aje ndugu yake au kakake, kwa sababu ameshaona sasa kila anayekuja mtume anambashiria pepo. Tamannaitu an yati ya akhi, atamani aje mmoja katika familia. Thumma turiqa albabu thalithan, ukagongwa tena mlango mara ya tatu. Bwana Mtume saa sallam akasema, Aba Musa iftah lahu albab wabashirhu biljanna ala balwa tusibuhu. Bwana Mtume akaongeza katika maneno yake, ala balwa tusibuhu, fungulie mlango huyo na mbashirie pepo, lakini mwambie kuna shida itakayompata, balwa, mitihani. Abu Musa akafungua mlango akasema, wa idha ana bi Uthman ibn Affan, idha ana bi Uthman ibn Affan. Akitamaki namuona Uthman ndio alofungua mlango, akaingia ndani akamwambia, inna Rasulullah yubashiruka bil janna ala balwa tusibuk, anakubashiria pepo lakini upo msukosuko na bala itakayokupata. Uthmani akafikiria radhiyallahu anhu, akasema idhan asbir, hata balaa itakaponifika nitasubiri, nitakuwa msubirifu. Asbir wa ala Allahi tuklan, na ninategemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asbir. Akaingia ndani akakaa. Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba alikuwa anaangalia kwa jicho la mbali, anaona historia ya sahaba zake, anambashiria pepo lakini kwa balwa. Na ndio maana bwana Mtume kuna hadithi mashuhuri kamwambia Uthman, inna Allaha sayuqammisuka qamisan fa idha aradaka almunafiquna an takhla'ahu fala taf'al, Mwenyezi Mungu atakuvisha kanzu wewe Uthman, wanafiki watakuja wakutake uivue kanzu hiyo, wakikutaka uivue usifanye hivyo. Yani kanzu hii ina maana Mwenyezi Mungu atakupa uongozi. Watu watakuja atakwambia jiuzulu, huwezi kuongoza. Watakwambia ivue kanzu hii, fala tafal, usifanye hivyo. Na Sayyidina Uthman tutamuona mwisho wa maisha yake atakapopata shida hiyo. Uthman ibn Affan alipokuwa katika ukhalifa wake, nimeona katika amana ya kuizungumzia historia yake nizungumzie baadhi ya watu wachache ambao walifariki katika ukhalifa wa Uthman. Wapo masahaba wakubwa waliofariki katika ukhalifa wa Uthman ibn Affan. Tukianza na sahaba Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu. Sayyiduna Ubada ibn Samit ni mmoja katika watu waliopigana vita vya Cyprus, waliovuka Mediterranean Sea pamoja na mke wake Sayyida Ummu Hiram bintu Malhan ambaye kazikwa kule kule Cyprus. Kwa hiyo Ubada ibn Samit alifariki katika ukhalifa wa nani? Wa Sayyidina Uthman ibn Affan. Amana ya historia, kwa sababu masahaba ni watu watukufu, ni watu ambao bwana Mtume kasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Fawalladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaba lama balagha nusaifa, kama mmoja wenu atatoa alichokuwa nacho kama mfano wa jabali Uhud, basi hafiki hata nusu ya sahaba wangu. Kwa sababu gani? Wale walikuwa watu nasaru nabii, walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakikubali lolote katika afya zao, mali zao viharibiki, lakini dini isiharibiki. Khabbab ibn al-Aratti anasema mie nikie kwa juu ya makaa ya moto kama mshikaki mpaka makaa ya moto yanazimika, naambiwa nimtukane Muhammad, sifanyi hivyo. Ndio maana Mtume yuqaddiru lahum. Kwa hiyo Sayyiduna Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu ni mmoja katika watu waliofariki katika ukhalifa wa Sayyiduna Uthman ibn Affan. Kisha Yuko sahaba mtukufu anaitwa Abu Darda. Abu Darda jina lake halisi anaitwa Uwaibir radhiyallahu anhu, na alikuwa qadhi mmoja katika makadhi kule Damashq. Abu Darda kana maarufan bitijara, alikuwa ni mmoja katika businessmen waliokuwa katika nchi ya Makka na Madina, maarufu sana kwa biashara. Wakana dha mali, na alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi. Na katika watu waliofilisika kwa ajili ya dini mmoja alikuwa Abu Dharr, Abu Darda radhiyallahu anhu. Huyu ukiisoma historia yake utakuta Mtume alikuwa na watu. Siku moja watu wanatoka katika vita vya kuvunja imperatoriyatain Aromania walfarisia. Watu wameshavunja daula mbili hizi, Rome na Furs. Furs ile ilikuwa ikimiliki Iraq, Rome ile ilikuwa ikimiliki Sham na Syria na Damashq. Hizi zote zilivunjwa. Sasa watu baada ya kutoka katika vita ndio wanashangilia manake ule ushindi, wanakuja manake kwa hali ya furaha kubwa, huku wakifurahi wakicheka. Lakini katika kundi lile alikuwemo Abu Darda, yeye anakuja huku analia. Abu Darda analia. Angalia, watu wametoka na furaha wote, wewe unalia peke yako, lazima watu kushangaa. Wakamuuliza, ya Aba Darda, atabki walmuslimuna jami'an fil farah, wewe ndio unalia na Waislamu wote katika furaha siku ya kuivunja imperatoria Romania wal Farisia, wewe ndio unalia. Abu Darda akasema, wallahi abki, mimi ninalia leo si furaha, si siku ya furaha hii. Kwa nini na sisi tumewamaliza maadui wa Mwenyezi Mungu? Akasema, atadruna limadha ghalabnahum, je, mnajua kwa nini tumewashinda wale watu? Kwa nini tumewashinda sisi tukawa na ushindi juu yao? Ma nahnu biakthar aslihatan minhum, sisi hatuna silaha nyingi kuliko wao. Wama nahnu biaqwa minhum, na jeshi letu si lenye nguvu kama jeshi lao. Kwani hamfikiri, hamna akili nyinyi? Kwani tukawashinda wale? Wale wana silaha, wale ni wengi. Na katika historia ya Kiislamu hakuna hata siku moja jeshi la Kiislamu lilizidi makafiri, isipokuwa katika vita vya Hunain, na maana ni vita vichache vichache. Na hivyo vita vya Hunain Waislamu walipata shida kubwa, kwa sababu walipojiona kwamba wao ni wengi, kwa sababu vita vyote wanakwenda wapungufu. Vita vya Uhud walikuwa wapungufu, vita vya Badri walikuwa wapungufu, watu 313. Vita vya Badri wanakabiliana na watu zaidi ya 1000. Vita vya Uhud walikuwa 1000, wanafiki wakachukua 300, wakabakia watu 70, wakapambana na jeshi la watu. Manake wao Waislamu kila wanapokwenda wachache na wanashinda. Vita vya Hunain Waislamu walikuwa wengi, wakapata kipigo kikubwa na shida ikawa nyingi. Sasa Abu Darda anawaambia, mnadhani wale tumewashinda kwa wingi wetu? Sisi hatukuwa wengi. Mnadhani tumewashinda kwa silaha zetu? Sisi hatuna silaha kama wao. Ghalabnahum liannahum taraku awamir Allah, ghalabnahum liannahum asaw Allah, tumewashinda wale kwa sababu wameacha amri za Mungu, ni makafiri, wameasi Mwenyezi Mungu. Yaathuna fil ardi fasadan fasallatana Allahu alaihim, walipokuwa hivyo Mwenyezi Mungu atupeleka sisi tuwapanish wale, tumewashinda kwa nguvu za Allah. Na mimi ninalia kwa sababu hii jeshi hili na umma huu utakuja kuasi amri za Mungu, utakuja kuvuruga hawa walioshinda leo, watakuja kuasi hawa. Sasa Mwenyezi Mungu atawaletea tena wale wale, watakuja kuwafanya kama tulivyowafanya sisi. Maanake itakuwa sasa ni vice versa, mambo yatabadilika, na haya tunayaona. Waislamu hawana nguvu sasa hivi, wanapelekwa huku, wakipelekwa kule, wakipelekwa huku, wakipelekwa kule, na wao kwa wao ndani yao basuhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kana kwamba mifano hii ni yetu sisi, wakati ni makafiri wamepigiwa mfano. Kwa nini? Abu Darda radhiyallahu anhu anasema itakuja wakati sisi tutakapomwasi Mungu, na sisi Mwenyezi Mungu atatuletea watu kama wale walipomwasi Mungu, tukapelekwa sisi tukawapa adabu. Wenyewe mnafurahi, lakini mimi nimeyaona haya, ndio maana ninalia. Abu Darda. Kwa hiyo huyu alifariki vile vile katika wakati wa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Sayyiduna Abi Dharr al-Ghifari Abu Dharr sio jina lake asli, anaitwa Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu. Kwa hiyo alifariki vile vile katika zama za Sayyidina Uthman. Baada ya kufa Mtume tu Abu Dharr alihama kabisa Madina, kama vile Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal alikuwa muhibba li Rasulillah, alikuwa akiamka akienda kutoa adhan, akitoa ile adhan anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia msikitini. Kwa hiyo ilikuwa natamata kwa kumuona Mtume na sauti yake nadii iliyokuwa nzuri kwa adhan, Mtume anaingia. Kwa hiyo kifo cha Mtume ilikuwa pigo kubwa, mpaka Mtume Sayyidina Bilal akaamua akaenda zake Syria, kahamia huko. Ikawa tena la yutiq, hawezi tena, maana kwa sababu akishaadhini tu akifika ile ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Bilali anaanguka, anapoteza fahamu kwa kuwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anampenda Mtume akitajwa mpaka anaanguka? Kwa hiyo walikuwa watu ambao shadidul hubbi li rasulillah, wakimpenda kweli Mtume, sio kumpenda Mtume kinafiki na kumpenda kwa mdomo tu. Sayyidina Bilali kahama mji wa Madina, kenda zake Syria, kenda Sham, kaishi huko. Ndio maana Bilal kazikwa huko huko, kafariki huko. Sasa Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu alikuwa mmoja katika watu waliojitenga baada ya kufa Mtume, kenda zake Syria, kaishi kule ukhalifa wa Abu Bakar, ukhalifa wa Umar, mpaka ukhalifa wa Uthman. Na alikuwa ni mtu ambaye anapinga mtu kujilimbikizia mali akawa hazifanyii kazi yoyote. Kwa hiyo alikuwa akichukiza sana katika nchi. Kule Syria alikuwa ni wali ni Muawiya. Muawiya alikuwa amewekwa kule kutokea wakati wa Sayyidina Umar. Kwa hiyo wakati wa Sayyidina Uthman alikuwepo. Sasa Muawiya alikuwa akipata lecture kali kali kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari mara kwa mara, na matajiri wakamchukia Abi Dharr kwa sababu ule msimamo wake mkali. Yeye kila akiona watu wamekusanya pesa nyingi, Abu Dharr anaambia kama hamzitumii hizo kwa lillah, basi Mwenyezi Mungu anasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Alikuwa sana aya hii akiisoma kwa matajiri, anasema wale ambao wanalimbikiza mali, yani dhahab na fidda, maana yake ni mali, wala yunfiquna fi sabilillah, na hawazitoi mali zao hizi katika njia ya Mwenyezi Mungu, fabashirhum bi'adhabillah bi'adhabin alim, wapeni bishara ya adhabu kali. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku dhahabu hizo na fedha hizo zitakapoyayushwa katika moto wa jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa dhuhuruhum wa junubuhum, watakuwa wanafanywa kama pasi, wanapigwa sura zao na nyuso zao na migongo yao kwa dhahabu zao walizozilimbika katika mahazina yao bila kuzitoa katika sabilillah. Sasa kila siku alikuwa akiwapa matajiri mawaidha haya ili wasiweke mali bila ya faida ya kuzitoa katika. Yeye msimamo wake ulikuwa huo, na yeye alipewa mtihani na Muawiya. Muawiya alipomsikia mara nyingi anapinga mtu kuhifadhi pesa zake hivi, akampelekea siku moja donge nono la pesa. Anataka kuona huyo anatuambia sisi tu kwa sababu yeye hana pesa au vipi? Akamtuma mtu kwa siri usiku, akamwambia hii mpelekee nani? Abi Dharr, tuone. Si yeye anasema watu wasiweke akiba, tuone kama yeye hatoweka akiba. Kapelekewa pesa nyingi sana usiku ule. Basi amini, usiku ule ule Abu Dharr alizimaliza kwa kuzigawa kwa maskini. Alafu Muawiya alitumia ujanja, akamwambia yule alomtuma kwamba yeye bwana, baada ya kama yani kesho yake ikifika, nenda kwa Abu Dharr mwambie bwana, jana nilipewa mzigo lakini sikukusudiwa wewe, nilikuwa nimetumwa kwa mtu mwingine, kwa hiyo niregesheni mpelekee. Muawiya kanihamakia, na wewe unajua Muawiya alikuwa mkali, kwa hiyo niokoe mimi, niregeshee pesa ile nipelekee yule ndo kusudiwa. Yani Muawiya anataka kujua, je, kaeka akiba au atazigawa kama vile anavyotaka watu wazigawe mali zao? Basi alipofika kwa Abi Dharr anamwambia, bwana, naomba radhi sana kwa sababu pesa ulizoniletea jana nilizigawa kwa maskini, kwa hiyo nakuomba radhi, nipe muda wa siku 3 nikutafutie pesa zako nikuregeshe. Basi alipokwenda kwa Muawiya, Muawiya akasema basi kumbe analolisema ndilo analolifanya. Abu Dharr al-Ghifari, lakini kafukuzwa kule Syria, kaja zake kaletwa kwa Uthman ibn Affan.
Na moja katika fitna ambazo zilikuja katika daula ya Uthman, moja katika fitna ishu ya Abu Dharr al-Ghifari, ambapo baada ya hapo Sayyidina Uthman kampeleka katika mji unaitwa Radwa pale karibu na Madina, Rabdha. Kakaa Sayyidina Abi Dharr pale mpaka kafariki. Na Mtume kasema katika hadithi moja, inna Aba Dharr sayamutu wahidan wa sayuhsharu wahdahu, Abu Dharr atakufa peke yake na atafufuliwa peke yake. Alikufa hivyo kwa sababu alipokwenda Rabdha pale alikaa yeye na binti yake tu, ikawa yuko kama isolated, anamwabudu Mwenyezi Mungu pale mpaka siku ya siku roho ikatoka, kafariki pale pale. Walipokuwa watu wanapita katika msafara tu, binti yule kawaona, kawaambia njoni mumstiri Abu Dharr. Wakaja wakatafuta sanda ya kumzikia nyumbani kwake, hana, alikuwa haeki akiba kitu. Wakafanya mipango, wakapata kitu, wakamstiri, wakamzika pale. Ndipo alipoikumbuka hadithi ya Mtume Abdullah ibn Mas'ud, alikuwa mmoja katika watu waliomzika na kumsalia, akasema sadaqa Rasulullah, inna Aba Dharr sayamutu wahidan wa sayub'athu wahdahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno yake yanakuwa hayaanguki. Kwa nini? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo Jundub ibn Junada au maarufu kwa Abi Dharr al-Ghifari alifariki katika ukhalifa wa Sayyiduna Uthman ibn Affan. Miongoni mwa watu waliofariki vile vile katika ukhalifa wa Sayyidina Uthman ni Sayyidina Abdullah ibn Zaid. Abdullah ibn Zaid ni kaka yake au ni ndugu yake Sayyidina Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo, na Abdullah ibn Zaid ni mmoja katika watu walioleta faida kubwa katika Uislamu. Baada ya mwaka wa kwanza katika Uislamu, Mtume alipojenga msikiti wake, ilibidi watu watafute kitu cha kuitana katika sala. Mtume akasema, ashiru ilayya kaifa nad'u an-nasa ila musallahu, vipi tutawaita watu kuja kusali? Kila mmoja akatoa rai yake, tuwekeni kengele, tugonge kengele wakati wa kipindi cha sala, watu wakisikia kengele watakuja. Hii bwana Mtume saa salam na masahaba wengine wakaona itakuwa ni tashbihi ya manasara wanapoweka kengele katika kanisa zao, na sisi dini yetu tutaki kumfuata mtu. Na ndio maana Mtume alipokuwa akielekea Baitul Muqaddas, mtu mwenzee anasema qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarda fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaafikia baada ya hapo. Wengine wakasema tuwashe moto mkubwa wakati wa kipindi cha sala, wakiona Waislamu moto huo watajua sasa hivi wakati wa sala umeingia, watakuja kusali. Lakini tutawasha moto mpaka lini? Kuni zitakwisha. Maanake vipindi vitano kila siku nawasha moto mkubwa, mtaa mzima unaona moto. Usiku ule Sayyiduna Abdullah ibn Zaid usingizini akamwona mtu anakuja, anamwambia, bwana, alikuwa mnatafuta kitu gani? Mimi nakufundisha kitu hicho mtakitumia katika sala. Akamwambia, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Yani adhan bi akmali. Sayyiduna Abdullah ibn Zaid alipoamka tu akakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema Rasulullah, raaitu fil manami rajulan yuallimuni kalimat, nimeona usingizini mtu ananifundisha maneno, maneno hayo tuyaseme katika sala. Mtume akasema ni yepi? Akasema Allahu akbar, Allahu akbar, akamsomea adhan. Bwana Mtume akamwambia qum wa'allimha Bilala fa innahu anda minka sautan, akamwambia nenda kamfundishe Bilal haraka maneno hayo, kwa sababu Bilal ana sauti nzuri kuliko yako. Yani mtu huyu alikuwa ameota yeye, badala yeye kupewa sharafu ile, akikamwambia mfundishe Bilal ibn Rabah. Kwa hiyo Bilal kapata sharaf, alimha Bilal, mfundishe Bilal radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Abdullah ibn Zaid ndo mtu aliota adhan, aliota adhan akaifundisha adhan na Mtume akawafi. Baada ya Bilal kupanda kuadhini tu, Sayyidina Umar aliposikia akaja mbio kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, raaitu fil manam rajulan yaqulu bikalimatin mithla ma tafawaha biha Bilal, usingizini nimemuona mtu Anazungumza maneno kama anayoyazungumza Bilal ibn Rabah. Bwana Mtume akashukuru zaidi, akasema basi Mwenyezi Mungu akaleta watu wawili, na hiyo ndio itakuwa adha. Kwa hiyo hii adha ndio chanzo chake. Kwa hiyo huyu mtu alikufa katika wakati wa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Tena nani mwingine? Hao wote ni jibal, ni watu ambao wana historia, ndio maana nimependa tuwataje kidogo. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sayyidina Abdullah kafariki pia katika ukhalifa wa Uthman ibn Affan, ambaye wanasema ilikuwa ni mtu sahibu sawadi nabii, yani mtu wa mambo ya siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni bimathabati dhill, ni kama mfano wa kivuli kwa Mtume. Mtume anapokwenda mahali yupo pamoja naye, anamkamatia Mtume viatu vyake au bakora yake au mswaki wake akiutaka Bwana Mtume, anamvalisha viatu au anamstiri kama yuko mahali anakoga. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa mtu miongoni mwa watu walipata fadhila kubwa, lakini angalia age, angalia maumbile yake, alikuwa ni mtu mfupi sana, yani umbile lake lilikuwa sio umbile la binadamu wa kawaida. Miguu yake ilikuwa ni miguu membamba sana, mpaka sahaba siku nyingine walimcheka Mtume alipotaka arak, na mti wa arak ni mswaki ambao Mtume sasa akitumia sana kwa ajili ya mswaki. Alipokuwa anataka arak, akaanza kumtuma Abdullah ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud akawa anauparaga mti ule na uparamia kama vile mtu anapoparamia mnazi, na ni mti mdogo tu, mti mdogo tu, sio wa kuparamia vile, lakini watu wakamuona vile anapanda anakata ule, basi wakaona ile miguu yake kidogo, nguo ikafunguka, wakaona ile misuli yake, wakaona misuli midogo, maana mtu dhaifu, wakaanza kucheka sahaba. Bwana Mtume akamwambia, atadhakuna min saqai ibn Mas'ud, hivi kicheko hiki mnaicheka miguu yake ile? Akasema, inna wallahi innahuma la athqalu fil mizani min Uhud, hiyo miundi yake mnavyoiona membamba itakuwa na uzito siku ya Kiyama kuliko Jabal Uhud. Na Jabal Uhud Waislamu ni silsilatun min aljibal, sio kijabali kimoja, manake ni cheni ya majabali. Basi ule uzito wake ule utakuwa mdogo ukiunganisha na nini? Na miguu ya Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Naam. True size of human being is heart. Wanasema mwanadamu moyo wake ndo true size. Hapimi mwanadamu kwa urefu wake, ukasema mwanadamu huyu mrefu, huyu ni gentleman, au kwa sababu ya ufupi wake au unene wake au rangi yake au la. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii wadhifa, anaangalia moyo. Moyo na kitu gani? Ndio maana Mtume anasema qit'atun min al-lahm, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al-jismu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jismu kulluhu. Mwilini kipo kinofu, kikitengea mwili mzima unatengea, kikiharibika mwili mzima unaharibika. Wa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud awwalu man jahara bil Qur'an, ni mtu wa mwanzo aloisoma Qur'ani wazi wazi mbele ya maadui. Mtume siku moja kakaa anasema, hii Qur'ani jamani, toka tuanze kuisoma hawa maadui zetu hawajawahi kuisikia. Sasa nani atakayejitolea akasimame mbele yao, anyanyue sauti, ayaseme maneno haya ya Mwenyezi Mungu mbele yao? Ni sawa sawa na mtu kuondoka kwenda kwa upinzani wa watu ambao wanakaa wanapingana, akayasema maneno yanayowaudhi wale, unadhani watamfanya nini wale watu? Ni kuhatarisha maisha. Unadhani nani aliyojitolea kwenda kuyasoma maneno yale? Ni Abdullah ibn Mas'ud. Akasema, ana ya Rasulullah, mimi nitakwenda kuisoma Qur'ani mbele ya kina Abu Jahl. Mtume akasema, la ghairuka ya Abdullah, aende mwingine asiokuwa wewe, we hali yako hiyo na huna jamaa wa kukutetea. Kwa sababu zamani ilikuwa mtu akipigwa jamaa zao hawakubali. Tunamtaka mtu alokuwa na watu, kabila lilokuwa linaweza kumpa support, kama atapigwa vinaweza kusimama vita. Wewe watu wenyewe huna. Akasema, ya Rasulullah, inna Allaha yakfini, Mwenyezi Mungu ananitosha, nitakwenda kuisoma Qur'an mbele yao.
Bwana Mtume akamwambia basi nenda. Akaenda akaisoma Ar-Rahman mbele ya ashrafi Quraish. Ar-Rahman allama al-Quran, mbele yao Makuraishi wakaona huyu Ibn Ummi Abdi ndo anakuja kutupa sisi maneno ya Muhammad. Kasimama Abu Jahali, manake lilikuwa jitu kubwa, kenda kampiga bao lake lile mpaka uso mzima ukatawanyika damu, kaanguka Abdullah ibn Mas'ud. Waislamu wakambeba wakampeleka katika ayada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawaambia hadha ma kunna nakhsha, hili ndio tulikuwa tukikuogopea wewe, hili ndio tulikuwa tunaliogopa usije ukalipata. Abdullah anaambiwa vile, anasema in shi'tum ghadan la usbihanna ilayhim, kesho asubuhi nitakwenda tena. Abdullah ibn Ummi Mas'ud badala ya kujisikitikia anasema nikipoa ninakwenda tena, kwa sababu anajua watu wa halawatul iman wanaujua, manake mimi ninapigwa hivi lakini napata nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud, Sayyiduna Jundub ibn Junada almaruf bi Abi Dharr, Sayyiduna Abu Darda na wengine inshallah tutawataja katika khutba itakayokuja. Mwenyezi Mungu atupe ufunguo mwema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nastaghfiruka adiyana wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.